Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewahamisha maafisa wote wakuu wa polisi katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa Kericho Kisumu kutokana na ghasia zinazoendelea katika eneo hilo. Haya yanajiri huku viongozi na wakazi wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa ulegevu na kushindwa kuzuia mashambulizi yanayoendelea ambayo yamesababisha vifo vya watu wanane na wengine kadhaa kujeruhiwa. Serikali pia itatuma kikosi cha polisi spesheli ili kurejesha amani na utulivu. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Kwa muda wa siku 2 zilizopita watu wanane wameuliwa huko Sondu na watu 10 wakiuguza majeraha mabaya na wamelazwa katika hospitali mbalimbali. Tayari masomo yamekatizwa katika takriban shule saba karibu na Sondu. Kando ya barabara watu wachache wanaonekana wakitembea, wawili watatu, wakiwa wamebeba mishale na panga. Kutokana na machafuko hayo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewahamisha maafisa wote wa polisi katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa Kericho Kisumu kutokana na ghasia na uharibifu wa mali unaoendelea katika eneo hilo. Kindiki pia amesema kuwa kikosi cha maafisa wa GSU kitatumwa huko Sondu ili kurejesha amani na usalama.
Nafanya hii vita inatendeka sana kila wakati, kila wakati. Ni kama ni wizi wa ng'ombe na mahali ya mpaka pia inafanyikana. Wakisa kuja ng'ambo hii waibe ng'ombe, tukianza kutafuta mang'ombe zetu, ama wakikuja kuiba uisi ya usiku, wanaua watu wetu, wanaenda na ng'ombe, wanaenda na majamaa zetu.
Takriban familia 200 zimefurushwa kutoka kwa makazi yao na wanatafuta hifadhi katika baadhi ya shule. Haya yanajiri wakati kinara wa Azimio Raila Odinga akikemea mauaji hayo, naye mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Wajaluo Ker Odungi Randa akiandamana na wazee wengine na kutembelea waathiriwa wa mapigano hayo na familia zilizopoteza jamaa zao katika hospitali ya St Joseph Nyabondo.
Our people is being killed for no reason. I come to understand the president is coming to Nyanza. Let him come to Nyabondo first hospital and see what has happened here.
The violence and mayhem in Sondu is not an ordinary disagreement between villagers. Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government.
Wakati huo huo, gavana wa Kericho ametoa wito zaidi kwa viongozi katika eneo hilo kujiepusha na kutoa matamshi ambayo inaweza kuwagawanya wenyeji na ambayo yanazidisha hali ambayo tayari ni tete.
I want to call upon our people living along Sondu that please don't retaliate. Please don't take the law into your hands.
Mvutano huo katika eneo la Sondu uliripotiwa kusababishwa na kisa cha wizi wa mifugo Jumatatu, ambapo mwanaume kutoka kaunti ndogo ya Soin Sigowet aliuawa kwa madai ya kuhusika na wizi wa wanyama. Rose Wangui, NTV.